Ni ile wajibu wa nyie sasa kwamba kulipia hizi regulatory fees. Nafikiri ni muhimu, ni muhimu sana, na umuhimu wake ni kulifanya linapofika. Ukiaccumulate inakuwa mzigo, na mzigo ukiwa mkubwa unabadilika kuwa lawama, na lawama ikizidi inazaa hasira. Sasa hasira ikisha komaa, dhambi tayari inaingia, kwa sababu utakayoyafanya sio yale yanayopaswa kufanyika, kwa sababu huwezi ukajua ni mgomo, huwezi ukajua watatufanya nini, yani huwezi ukajua kwamba sasa sisi ni watumishi, watatukamata sisi watumishi kweli? Hapana, kwa sababu hapa ni biashara, lakini tuna pia na sisi tuna wajibu wa kuwasilisha kwa waliotutuma kufanya kazi. Kwa hiyo tukafikiri ili tukumbushane, hali sio nzuri kwa wengine. Alafu sasa najua kazi yetu ni rahisi, lakini inaumiza sana kwamba ni kukufungia kituo kama hakifanyi kazi, na kazi mojawapo ni kama haki comply na regulatory requirements. Uzuri wetu kweli naweza kukufungia ukalipa baadaye nikakufungulia. Ni sawa tu na makanisani au misikitini. Naweza ukatenda kosa, ukitubu unarudi kundini. Lakini sasa tusifike kwamba mpaka kwanza ufungiwe, mpaka ufanye nini. Kwa nini? Wakati umeanza we mwenyewe kwa raha zako biashara hiyo. Sasa mimi naendelea kwa upole kabisa. Tulikuwa hatupendi yani mwisho wa mwezi wa 9 kuwa na deni la yeyote yule. Na hii ni serious. Sasa useme au umetufungia ndio tunaingia kwenye uchaguzi. Basi nao utasikiliza za wengine. Na hii tunairudia seriously kwamba wewe kakope kafanye nini, lakini come 30th, tarehe 30 Septemba hatutaki kuwa na hii tena that moment. Basi kama hata ulikuwa umejiandaa, basi kwenye uchaguzi utasikiliza redio za wengine au TV za wengine au blog za wengine. Sasa niliona hili tulitamke mbele zenu wote ili tusiingie kwenye kulaumiana, na sisi tunatekeleza wajibu wetu. Tunawapenda na tunapenda kazi zetu, lakini na nyie pia mnapenda biashara zenu. Sasa tuzifanye tu kwa utaratibu, kwa sababu hata kukiuka hii ni dhambi pia. Sasa kuna dhambi ya mtu mmoja na kuna dhambi ya taasisi. Sasa tusizibebe zote, kwa sababu dhambi ya taasisi haitamkwepa mmoja wao. Tuzitubu tu, tumalizie, tucheke pamoja na sisi tuwasilishe kinachotakiwa kuwasilishwa kwa upendo kabisa. Hatutamki majina kwa sababu mnajifahamu. Narudia tu, tarehe 30 hatuhitaji kuona hizi namba. Tumeanza kwa wengine, lakini aliyefungiwa sio kwamba deni limefutika. Sisi tunaomba kulipwa kwa upole. Wapo watakaoomba kulipa hizo hizo hela kwa lugha nyingine, lakini tutakuwa sisi ndio tumesababisha. Tutasema hawa wametupeleka huko, lakini tumewapeleka baada ya kusema, baada ya kuwa tumeongea. Kwa hiyo ni afadhali kuhamisha, yani uzuri wa haya maisha ni kuhamisha deni. We kaanzishe jingine huko deni hili liishe. Yule anapokudai kule, wewe unatafuta unamlipa, basi ndio mzunguko wa maisha. Lakini sisi za kwetu ziwe zimelipwa tarehe 30, tarehe 1 Oktoba wewe jiandae kusikiliza za wengine, maana hatutakwambia tunakufungia. Yaani utakuwa umejifungia wewe, sio sisi.
Hiyo inatokana na nyie wenyewe. Bahati mbaya, labda kuna wengine wanaanzisha redio au hivyo vituo kwa kufuata mkumbo kwamba fulani naye ameanzisha, na mimi naanzisha, lakini hatari zake ni kwamba huenda mwenzio ameanzisha kwa sababu amefanyia kazi vizuri sana na amejiandaa vizuri sana, lakini wewe ambaye umechukua mkumbo tu hukujiandaa vizuri. Nasema hili kwa sababu Ukiangalia madeni ambayo mengine yanatusumbua sana sisi, unakuta kituo akijalipa miaka kadhaa, mimi nabaki najiuliza tu, nawauliza watu wangu, kwa nini mmemwacha huyu aendelee? Hivi ni lazima wepo? Hivi lazima tuwe na redio, lazima tuwe na redio 1000 ili Mbeya tuweze kuwa covered? Sasa mimi mengine nawaambia wenzangu, hatuko hapa tu kutoa toa tu leseni, toa toa leseni tu. Ziwe efficient na zilete ushindano mzuri wenye afya. Sasa inaonekana hatuleti hiyo flavor ambayo tuitegemea kwamba ndo iweze kutusaidia. Na hizo pesa tunazozidai sisi sio kwa ajili ya matumizi mengine isipokuwa ni kipato cha serikali. Sisi tumeambiwa tusimamie sekta hii, tuwasimamie wanaopata leseni zetu, kampuni za simu, broadcasters walipe, fees ni hizi za kulipia na mapato yanakwenda serikalini. Na kwa watu wengine mmeona kila mwaka sisi tunapopeleka mrejesho wa mapato ambao tumeshakusanya kwa niaba ya serikali. Mahusiano yetu na nyie ni kwamba tumekupa leseni baada ya kutueleza matamanio yako, baada ya kutueleza mipango yako, alafu baadaye umesema kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi, sisi tunafuatilizia zile taratibu za kawaida. Sasa mtu unafikia mahali mpaka unafungiwa,